Awali ya yote, hongera kwa huduma,
Asante sana.
na hizi nimeziwasilisha kwako kwa niaba ya wasikilizaji wa 98.1 Wapo Radio FM, watazamaji wa ShalomtvTanzania, halikadhalika wanaofuatilia ukurasa wako wa Bishop Sylvester Gamanywa na wale ambao wanasoma gazeti Msema Kweli. Lakini wana swali, na swali hili linahoji: Askofu, umekuwa ukichambua habari za ujumbe wa unabii kwa majira yetu wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana, lakini ukifuatilia jumbe za kinabii za manabii wengine zina mvuto mkubwa wa kupata wafuasi wengi sana. Je, nini siri ya jumbe hizo ukilinganisha na ujumbe wa unabii wako?
Ina maana kwangu hauvuti watu wengi sana eh? Ujumbe wangu hauvuti watu wengi sana. Inawezekana, ingawa sijui. Hata Yesu alisema kwamba wanaoingia kule ni wachache, kwa hiyo na maandiko ya kujihami ya kutosha tu, lakini nijibu swali lako bila kupoteza ile maana yako halisi kwamba umesema jumbe za manabii wengine zina mvuto wa wafuasi wengi sana.
Naam. Naam.
Umefanya utafiti kabisa kwamba zina mvuto wa wafuasi wengi sana? Inaweza hujafanya, ila unaona. Na jibu la msingi, kama mimi sitaki kusema habari za watu, nataka kusema maswala, yaani kinachofanyika ulimwenguni kote hivi sasa. Jamii ya Kikristo katika tafsiri zake zote na jamii ya wasio wa Kristo hivi sasa haiwezi kutofautisha, haina ujuzi au uelewa wa kutofautisha kati ya unabii na unajimu. Narudia tena, jamii ya Kikristo ya sasa duniani na jamii isiyo ya Kikristo duniani, zote kwa pamoja havina uelewa wa kutofautisha kati ya habari za unabii na unajimu. Unajimu tafsiri yake ya Kiswahili tu sanifu cha Kiswahili, maana yake ni kazi ya najimu, na unajimu wenyewe ni kutabiri juu ya mambo ambayo yanatokana na elimu ya nyota au falaki. Falaki maana yake ni mambo yanayoendana na kujua mambo yanayohusiana na nyota, mambo binafsi, nani kakuloga, huko mbele kuna nini, Simba na Yanga itafunga Simba. Yani ni unajimu. Unabii ni ujumbe kutoka kwa Mungu aliye hai. Katika maandiko matakatifu kuna maagano mawili, Agano la Kale na Agano Jipya.
Kuna manabii katika Agano la Kale, na tuseme Agano la Kale limeandikwa na manabii. Agano Jipya limeandikwa chini ya mitume au wale walioidhinishwa na mitume kuandika. Anasema Petro, nadhani wa pili sura ya kwanza mstari wa 21, anasema unabii haukutolewa mahali popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali ulitoka kwa Mungu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unabii ni ujumbe kutoka kwa Mungu katika Agano Jipya unaotolewa na Roho Mtakatifu. Sasa tukija kwenye kulinganisha unajimu na unabii. Unajimu ni manajimu wanatabiri mambo binafsi ya watu binafsi na kufunua mambo ya siri ya watu binafsi. Na nguvu iliyoko nyuma ya unajimu ni roho za uaguzi na utambuzi. Katika Matendo 16:16 kuna mfano maarufu wa kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi ambaye aliwafuata Paulo na wenzake mahali walipokuwa wakisali. Yaani alienda kusali kama BCIC. Alafu akiwa BCIC anatabiri, mtumishi wa Mungu Gamanywa anakwamba hawana watumishi waliotumwa na Mungu kwa ajili ya kuhubiria wokovu. Na imeandikwa akatabiri hivyo siku nyingi ndani ya BCIC. Sio ndani ya BCIC. Nakupa mfano tu. Ingawa inawezekana ikawepo pia BCIC. Kwa hiyo Paulo akakasirika kwa sababu alijua huyu anayezungumza si Roho Mtakatifu, ni pepo wa uaguzi, kwa sababu huyu anafanya kazi ya kuagua huko nje alafu anakuja huku kutabiri. Akaamua kumkemea yule pepo wa uaguzi, akamtoka. Maana kwa mnatufuata huku sasa, mimi ningekuwa nimekufuata huko ningeingia kwenye eneo lako. Sasa umenifuata kwenye eneo langu, yatosha sasa. Toka. Mwache huyu. Pepo akamtoka. Yule mwanamke biashara ile aliyokuwa akifanya ya kuwatajirisha matajiri wengi ikakoma. Wakamchapa Paulo bakora. Wakamtimua. Akaondoka katika ule mji. Kwa hiyo unaona huyu alikuwa anatumiwa na pepo wa uaguzi. Kwa hiyo aliyokuwa akiyasema yako katika kitu kinaitwa elimu ya nyota. Na hilo ni somo linalojitegemea. Na manabii wengi wenye ushawishi wa kufuatwa na watu wengi wanatumia mwavuli wa nabii kwa sababu itavuta wengi. Maanake watu walizoea kuwafuata au manajimu kwenye vibanda vyao vya kule vichakani na pembezoni. Sasa hivi wamefungua maofisi na kubandika mabango kwa kanuni ile ile, ila tu ni jina la bango limebadilika, ili mtu anapoingia pale ajue anaingia kwa nabii wa Mungu, lakini anaingia kwa najimu. Sasa hao ni wengi. Kwa nini ni wengi na wanashawishi wengi? Watu bado ni washirikina. Na hasa katika Afrika, Waafrika wanapenda sana ushirikina. Mimi nikiamua kutangaza hapa Jumapili ijayo nitakutabiria mambo yako binafsi, hapa patatosha. Lakini nimeitwa kutoa ujumbe wa unabii katika Agano Jipya. Manabii wa Agano Jipya wa kweli wa kanisa hawatoi unabii mpya kwa mambo mapya na mambo binafsi ya watu.
Wanatafsiri unabii uliokwisha kutolewa na umeandikwa katika kitabu cha Ufunuo Yohana pamoja na nyaraka zingine, na mtu hatakiwi kuongeza wala kupunguza katika unabii huo.